Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 7, somo lisemalo nguvu imeahidiwa. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine unatupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Mwanzo 32 mstari wa 28. Kama Yakobo asingekuwa ametubu dhambi yake ya kupata haki ya mzaliwa wa kwanza kwa udanganyifu hapo kabla, Mungu asingeweza kusikia maombi yake na kwa rehema kuyaokoa maisha yake. Hivyo katika wakati wa shida, ikiwa watu wa Mungu walikuwa na dhambi zisizotubiwa ambazo zingeonekana mbele yao huku wakiteswa na hofu na maumivu makali, wangezidiwa. Kukata tamaa kungeondoa imani yao na wasingeweza kuwa na ujasiri wa kumwomba Mungu kwa ajili ya ukombozi. Lakini pale wanapokuwa na hisia kali ya kutokustahili kwao, wangekuwa hawana makosa yaliyofichwa ya kudhihirisha. Dhambi zao zitakuwa zimefutwa na damu ya upatanisho ya Kristo na hawawezi kuzikumbuka. Wote wanaojitahidi kutoa udhuru au kuficha dhambi zao na kuziruhusu kubaki kwenye vitabu vya mbinguni bila kutubiwa na bila kusamehewa, watashindwa na Shetani. Kadiri weledi wao unavyozidi kuwa na hadhi ya juu na nafasi wanayoshikilia inavyozidi kuwa ya heshima, ndivyo njia yao inavyozidi kuwa ya kusikitisha machoni pa Mungu, na ndivyo ushindi wa adui mkuu unavyozidi kuwa wa hakika. Hata hivyo, historia ya Yakobo ni uthibitisho kwamba Mungu hatawatupa wale ambao wamesalitiwa katika kutenda dhambi, lakini wakirudi kwake kwa toba ya kweli. Ilikuwa ni kwa kujikana nafsi na imani thabiti Yakobo alikipata kile ambacho alishindwa kukipata kwa kupambana kwa nguvu zake mwenyewe. Mungu kwa jinsi hiyo alimfundisha mtumishi wake kwamba uweza wa Mungu na neema peke yake ndivyo vingeweza kumpa baraka aliyotamani sana kuipata. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa wale wanaoishi katika siku za mwisho. Hatari zinapowazunguka na kukata tamaa kunapoishika roho, ni lazima wategemee sifa za upatanisho peke yake. Hakuna mtu hata mmoja atakayepotea maadamu wanalifanya hili. Yakobo alishinda kwa sababu alikuwa mvumilivu na mwenye kudhamiria. Ni sasa ndipo tunapaswa kujifunza somo hili la maombi yenye kushinda, ya imani isiyosalimu amri. Ushindi mkubwa kabisa kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo binafsi si ule unaopatikana kwa kipaji au elimu, kwa utajiri au upendeleo wa wanadamu.
Ni ushindi ule unaopatikana katika kile chumba cha kukutana pamoja na Mungu, wakati ambapo imani ya kweli yenye kuugua inaposhikilia mkono ule wenye nguvu wa uweza. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo nguvu imeahidiwa. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri utupatia. Asante kwa ahadi ambayo unatupatia kuwa kwa imani tukikuendea wewe u tayari kusikia. Basi tuwezeshe kufanya hivyo. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi